Hospitali ya Mama Lucy inatarajiwa kupandishwa ngazi kufikia daraja la tano ambapo itapata ufadhili zaidi na kusimamiwa na serikali kuu. Hatua hii, kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la ustawi wa eneo pana Nairobi NMS Mohammed Badi, ni mojawapo ya mikakati inayowekwa kukabili janga la korona katika kaunti ya Nairobi ambayo ina maambukizi zaidi nchini. Haya ni huku hazina ya dharura ya janga la korona ikishirikiana na hazina ya kampuni ya Equity zikitoa vifaa vya kuwakinga wahudumu wa afya katika hii kaunti hii leo. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, hospitali zaidi zitaongezwa katika mitaa ya mabanda Nairobi.
Huku visa vya maambukizi ya COVID-19 vikiendelea kupanda hasa katika jiji la Nairobi, usimamizi wa ustawi eneo pana la Nairobi NMS umeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na ongezeko la visa vya korona. Mkurugenzi mkuu wa NMS Mohammed Badi amedokeza kuwa harakati za kuongeza idadi ya hospitali mjini tayari zimeng'oa nanga. Maeneo yanayolengwa hasa ni mitaa ya mabanda ambayo yamerekodi visa vingi zaidi humu jijini.
COVID-19 pandemic is escalating, especially in Nairobi. And if I have my figures correct, as per today, we have 14,602 cases in Nairobi with over 140 deaths. So this is actually not good news, but since it's a worldwide pandemic, ours is to ensure that we do our bit to reduce the transmission.
Hospitali ya Mama Lucy vilevile imepigwa jeki na kupandishwa katika kiwango cha level 5. Hospitali hii ikitarajiwa kupokea jumla ya vitanda 150 kando na kuongezwa kwa vitanda 18 katika jumba la kuwahudumia wagonjwa mahututi. Na ili kupunguza idadi ya watu wanaofika katika hospitali za Mama Lucy, Mbagathi sawia na hospitali kuu ya Kenyatta, uongozi wa Nairobi umeanzisha mikakati ya kujenga takriban hospitali 24 katika mitaa ya mabanda.
We are going to do groundbreaking on Monday, and within 60 days we will have fully furnished hospitals within the informal settlement, treating people of a less advantage or informal settlements.
Kwenye ziara hiyo ya hazina ya dharura ya kupambana na janga la korona kwa ushirikiano na wakfu wa benki ya Equity, hospitali ya Mama Lucy imepokea vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi vya matibabu kwa wahudumu wa afya ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kukabiliana na janga la COVID-19.
It's really depressing to hear the statistics from Dr. Joyce Mbae of about 200 medics in Nairobi County having been infected in the course on the line of duty. And it's on that basis that we felt as a foundation we could work together and complement the fund with a sum of 1.1 billion shillings to ensure we make our contribution and do a gesture to the medics of appreciation on behalf of the membership of Equity Bank.
I want to assure everyone that the manufacturers will continue to produce quality. You'll see a lot of continuous improvement and innovation happening within the country. And at the end of the day, it will be about job creation and making a difference in our economy as Kenyans.
Vifaa hivyo vya matibabu vinajumuisha magwanda ya kujikinga na maski, vifaa ambavyo vinakusudiwa kuwasaidia wahudumu wa afya wa hospitali hii kwa muda wa miezi 15. Kampuni zinazohusika na utengenezaji wa vifaa hivi vilevile wamepongezwa kwa kuhakikisha vifaa vinavyotengenezwa ni bora. Ben Kirui, runinga ya Citizen,